Bariki sana. Nilitamani tu hata mimi nifunge ibada kwa sababu praise leo umefanya kitu kikubwa sana. Nitamani kwenda nyumbani wajua kwamba kupitia praise umeshajibiwa. Mungu awabariki sana sana, kwa sababu kuna jambo kubwa sana miongoni mwetu tumefunguliwa kabla hata ya kusikia neno, lakini kabla hata ya nabii kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii wakubwa kabla yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukuambia kitu kimoja kwamba Mungu, naweza nikakwambia labda Mungu anakupenda na Mungu anakuthamini sana zaidi hata ya wale wa zamani. Bwana asifiwe. Nikisema zaidi ya wale wa zamani, mnanielewa ni wapi hao? Yaani kuna watu ambao waliishi na Mungu, si ndio? Lakini hawakumwamini, walimuona, lakini bado wakafanyaje? Wakamsulubisha. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe Mungu anapenda kwa sababu hukumuona, lakini umemwamini, umemwamini na umemtii na unamsikia. Mungu anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno nililolisoma ni kutoka Mathayo 5:10 na ndilo neno litakalotuongoza katika somo letu la siku ya leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kubwa zaidi, somo letu linasema somo la utangulizi. Bwana asifiwe sana. Hili ni somo la utangulizi kwa ajili ya kujenga misingi kabla ya nabii ajaja kutupa kile kitu ambacho ametuandalia siku ya leo. Faida tatu za kupingwa. Faida tatu za kupingwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna kusudi lolote lisilokuwa na nini? Na upinzani. Faida tatu za kupingwa. Lakini kwanza ni wasalimu nyote, kwa sababu pia labda hatujasalimiana, lakini pia ni wasalimu hata wale waliokuwa sehemu mbalimbali wanaotuangalia kwa mitandao, kwa njia ya mitandao, na hata wale ambao wanatufuatilia pia. Nikisema mitandao ni yote. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu na wakaribisha katika ibada yetu. Mungu awabariki sana. Tunafurahi pamoja kwa sababu Mungu ametuwezesha tena leo kukutana. Bwana asifiwe sana. Tulikutana katikati ya wiki, lakini kuna wengine tulikutana Jumapili. Amen. Kwa hiyo ni siku nyingi sana. Mungu anatupenda, lakini pia ndio maana ameweza kutukutanisha tena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Jumapili tuliona umuhimu wa kulijua neno na kuishi katika nini? Na kuishi na nini? Na neno. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuishi katika neno, kuishi na neno, kulifanyia kazi, kulisoma neno na kuishi nalo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo inatoka wapi? Inatoka kwenye kwa majirani eh? Okay. Bwana asifiwe sana. Nilifikiri labda ni inaingiliana kwenye mtandao, lakini kupitia lile somo ambalo tuliona kwamba unahitaji nini, leo tunakwenda mbele zaidi. Leo tunakwenda mbele zaidi. Unapoamua kuliishi neno na kulitendea kazi ndani ya kusudi, umeamua kuliishi neno na kulitendea nini kazi ndani ya kusudi, lazima jambo lolote unaloamua au hata liwe la kimaendeleo, lolote lile, lazima linakuwa na nini? Lazima linakuwa na upinzani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama sasa hivi unaona tunapata upinzani hapa ili tusisikie vizuri, si mnaona eh? Bwana anatupa mfano nini? Anatupa mfano hai. Shetani ana namna nyingi sana.
Ndio maana shetani kila kitu kwake ni fursa. Kila kitu kwake, yani chochote kinachotokea yeye anakitumia ili mradi akupate. Kwa hiyo hata sasa hivi hapa anapambana, anataka akutoe nje ya mada. Akutoe nje ya nini? Ya mada. Anakuletea upinzani wa wewe kusikia. Lakini hakuna yeyote aliyebeba kitu kikubwa, iwe cha kimataifa, iwe cha kitaifa, iwe cha namna yoyote. Hakuna yoyote aliyebeba kitu kikubwa. Hakuna hata mtu yoyote aliyebeba fursa ya namna yoyote ambaye hana nini? Ambaye hana upinzani. Ambaye hana upinzani. Lakini upinzani huu tutakaoongelea leo, tunauongelea hali nyingine katika hali ya kuangalia faida ya huo nini? Upinzani. Sitakuwa katika sehemu ya kuangalia hasara, lakini tutakuwa katika kuangalia unapopigwa vita wewe mahali ulipo, unapopigwa vita kazini, unapopigwa vita katika biashara yako, vita inaponyanyuka mahali popote, hata vita inaponyanyuka katika ndoa, bado pia ni nini? Ni fursa. Kwa sababu hiyo vita yako katika ndoa ndiyo iliyokufanya ukajua kwamba labda, lakini kubwa zaidi ukajua kwamba nani? Mungu yupo. Ukajua yeye pekee ndiye anayeweza kutatua haya. Amen. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo vita yoyote unatakiwa kuitumia kama nini? Kama fursa. Wewe kama hupingwi, jua wewe bado, yani wewe huna kitu. Kwa sababu huna kitu chochote cha kuletea upinzani. Mahali popote ulipo, vita yako ni chachu yako ya maendeleo. Vita yako ni chachu yako ya kupiga hatua nyingine kubwa zaidi. Na vita iko mahali popote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini ngoja niseme ukweli huu. Ngoja niseme ukweli huu. Hata ndani ya kanisa kuna vita. Ni uongo au kweli? Au kwa sababu kanisa ni la Mungu halina vita? Kwani Mungu mwenyewe si ana vita? Shetani yuko kwa ajili ya kumpinga nani? Ya kumpinga Mungu, si ndio? Lakini hata ndani ya kanisa, hata ndani ya hema la makimbilio, nabii wetu, mama yetu, naye ana nini? Naye ana vita. Naye ana vita. Ana vita ambaye ni kubwa kubwa sana. Lakini vita vyenyewe cha ajabu kinatoka, unaweza kukuta inatoka ndani ya wale wale watu aliowahudumia, ndani ya wale wale watu aliowafungua, ndani ya wale watu aliowaombea. Bwana asifiwe sana. Wakiondoka wanaenda kugeuka kuwa nini? Maadui. Wao ndio wanayetupa mishale, wao ndio watakayekuwa wanasema vitu vingi tena na vibaya juu yake. Si wenyewe mshakutana nao au nasema uongo? Uongo kweli, si mshakutana nao? Lakini watu hao unakuta ni wao wao waliosimama madhabahuni, ni wao wao waliosimama kutoa shuhuda na kumshukuru Bwana kwa mambo mengi aliyowafanyaje, aliyowatendea. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nikasema niseme ukweli huu kwamba hata kama ni mchungu, lakini sisi wenyewe bado ndio tunaompiga vita kanisa au tunaompiga vita nabii. Kwa hiyo upinzani, nimetaka kuonyesha kwamba upinzani, ukijiona wewe una upinzani, jua upinzani uko mahali popote pale. Lakini upinzani huo huo tunaoongelea ndio huo huo uliomuimarisha. Leo mama yetu yuko hapa katika jina la Yesu. Ndio yuko hapa kukufungua. Hakuangalia ni kitu gani wamesema, hakuangalia ni namna gani ambavyo walivyofanyaje, walivyompinga. Lakini kubwa zaidi ameangalia msalaba, ameangalia kusudi alilolibeba. Bwana asifiwe sana. Ameangalia nini? Kusudi alilolibeba.
Hata wewe mwimbaji, Bwana asifiwe. Una vita, lakini vita hivyo vyako ni kwa sababu ya kumwimbia nani? Ya kumwimbia Bwana. Lakini angalia kusudi ulilolibeba. Umebeba kusudi la namna gani? Kwa hiyo hiyo inakupa nguvu zaidi. Nabii aliangalia nini? Kusudi. Bwana asifiwe sana. Yeye akuangalia kitu kingine. Hiyo ndio iliyompa nguvu ya kuweza kufanyaje? Kusimama. Hata mpaka leo hema la makimbilio likaendelea kusimama. Hakurudishwa nyuma na huo upinzani, hapana. Yeye alisonga mbele kwa sababu alijua nimebeba kusudi, alijua nimelichuchumilia kusudi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Aliangalia ni kitu gani alichoitiwa. Kwa hiyo hayo yote yanayotokea yeye hana habari nayo. Anachomwangalia ni yule aliyemtuma, ni yule aliyemwajiri, ni yule aliyempa kazi. Ameitwa kwa ajili ya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia kusudi lako. Umekwenda kufungua shughuli, una biashara yako, uko kazini. Wapinzani wasikurudishe nyuma. Bwana asifiwe sana. Wasikurudishe nyuma. Wapinzani hawakosekani. Hata kama uko kazini, yamkini unataka kuongeza elimu, wako watakaofanyaje? Wako watakao kupinga. Lakini unapohisi kushinikizwa na ulimwengu, unahitaji kukumbuka faida hizi ambazo ninazokwenda kukutajia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Makofi kwake Yesu, sio kwangu lakini makofi kwake Yesu. Anakwenda kukupa siri kubwa ya kushinda huo upinzani. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ya kushinda nini? Huo upinzani. Namba 1, upinzani unaweza kukufanya uwe kama Yesu. Sijakwambia uwe Yesu, hapana. Uwe kama nani? Kama Yesu. Kwa sababu naweza nikataka kuwa kama Elihuruma, lakini mimi sio Elihuruma, si ndio? Ni kama Upinzani unaweza kukufanya ukawa kama nani? Kama Yesu, uwe kama Yesu. Lakini yote ili ukue na uwe kama Yesu, itabidi upitie mambo ambayo yeye aliyapitia. Si upinzani wenyewe. Kwa hiyo tunaweza kuchukua tukakupeleka pale msalabani, au tukakutoa hapa mpaka pale Unga Limited tukakutembeza uchi na mijeledi. Au unataka upitie yale mazuri tu, mateso yake uyataki eh? Lakini mateso aliyoyapitia Yesu ndiyo hayo yaliyomuimarisha. Bwana asifiwe sana. Ndio hayo yaliyomuimarisha. Wale waliompinga ndio wao waliofanyaje? Waliomuimarisha, ambao walimfanya apitie upweke, kuvunjika moyo na kuwa na msongo, na pia kusalitiwa. Au Yesu hakusalitiwa? Alisalitiwa, eh? Amen. Majaribu yote aliyoyapitia Yesu, na wewe pia unapitia. Yamkini wako ambao waliokusaliti. Kuna majaribu mbalimbali aliyoyapitia. Kwa hiyo unapopita hapo mahali, angalia Yesu baada ya vile vitu alikuwaje, na ndipo hapo mahali ambapo na wewe unaenda kufanyaje? Unaenda kuwa. Ndio hapo mahali ambapo wewe unaenda kufika. Hayo majaribu yalikuwa ni nini? Ni mtaji. Bwana asifiwe sana. Yalikuwa ni mtaji. Kwa hiyo ni nini kinakufanya ufikiri kuwa Mungu atakuepusha na hali unayopitia? Yaani unafikiri kwamba Mungu anaweza akakuepusha na upinzani? Kama hakumwepusha mwanawake mpendwa, kama hakumwepusha Yesu, wewe ni nani akuepusha usipitie? Yaani kama hakumwepusha Yesu, hakumwepusha mwanawake mpendwa, wewe ni nani usipite katika hayo majaribu? Si angeweza akamwepusha mwanae, mtoto wake, si ndio? Kwani kuna mtu ambaye ampende mtoto wake? Lakini Yesu alipitia akijua kusudi alilofanyaje, alilomtuma au Anasema katika Yohana 15:18, iwapo ulimwengu huu ukiwachukia ninyi, 15:18 mpaka 20, iwapo ulimwengu huu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia. Si mnasoma Biblia? Umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Yaani kama ulimwengu ukiwachukia, kabla ya kuwachukia ninyi, umemchukia nani? Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ikiwa waliniudhi mimi, sitawaudhi ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na neno lenu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama waliweza kumuudhi Yesu, wewe ni nani wasikuudhi? Kwa hiyo automatically wanapokuudhi wewe, automatically wanapokuletea upinzani wewe, wanamletea nani? Yesu. Lakini kubwa zaidi unamtazama nini? Nani? Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unamtazama Yesu aliyeshinda. Kwa hiyo anasema watu, akasema kwamba wakinichukia bila sababu, au wakikuchukia wewe bila sababu kazini au kwenye jamii kwa sababu ya msimamo wako. Unajua wanaweza wakawa wanakuchukia wewe, ndugu zako, jamaa zako, lakini si kuna watu wengi sana hapo ambao wanachukiwa kwa ajili labda ya kuja hema la makimbilio. Ni kweli au si kweli? Kuna watu wengi ambao wanachukiwa. Kwa nini? Kwa misimamo yao ya nini? Ya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ajili ya misimamo ya nini? Msimamo wako wa kiroho unakuletea upinzani. Misimamo ya Yesu ya kuja kukukomboa wewe, ya kuja kunikomboa mimi, ndiyo iliyomletea nini? Upinzani. Lakini upinzani huo mwisho wa siku alienda kukaa kwenye mabenchi ya Mungu, si ndio? Alienda kukaa kama sio mkono wa kuume. Bwana asifiwe sana. Upinzani huo ulimpa nini? Ulimpa ushindi. Akaenda kuwa kwenye upande mmoja wa Mungu, yaani pale Mungu alipokaa na Yesu Kristo akaenda kuwa hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini upinzani utaimarisha imani yako. Namba 2 hiyo. Upinzani utaimarisha nini? Imani yako. Iko siku nitatoa zawadi kubwa hapa. Nitasema katika mafundisho yangu ya siku ya pili madhabahuni nilifundisha nini, kama unaandika. Alafu siku hiyo nitatoa, acha nitatoa milioni kwa sababu na uhakika nitarudi nayo nyumbani. Na uhakika? Kwa sababu kama naweza nikauliza kitu cha Jumapili iliyopita, sasa nikiuliza siku ya tatu, jamani milioni yangu sinarudi nayo nyumbani, kweli si kweli? Kwa hiyo nisijaribu. Mnanitisha bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Upinzani utaimarisha imani yako. Imani yako, imani ya mwanadamu ndiye misuli yako. Yaani ile imani inahitajika kuimarishwa kama vile unavyoimarisha misuli yako ya mwili. Huwezi ukakaa tu, labda unakaa mezani tu, labda ukila chips, ukila nini, ukasema misuli yako itafanyaje? Itaimarika. Misuli ya kwako inaimarika labda pia kwa kufanya kazi nzito, si ndio? Kwa kufanya mazoezi, si ndio? Misuli ya mwili kwa kufanya mazoezi, kwa kufanya vitu mbalimbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo misuli haimarishi tu, hauwezi kuimarisha misuli yako ya mwili umekaa pale sebleni ukitizama TV au ukitizama kitu, ukitizama tu filamu au nini. Hapana. Misuli hiyo inaimarishwa kwa kufanya kazi, kwa kunyooshwa, si ndio? Kwa kunyooshwa, kwa kufanywa Vitu mbalimbali. Hapo ndio misuli ya kwako inaweza ikafanya nini? Ikawa imara. Kwa hiyo vivyo hivyo na upinzani unakuimarisha misuli yako kiroho, kwa sababu unatafuta neno. Tulisoma hapa Jumapili iliyopita umuhimu wa neno, eh? Unatafuta nini? Neno. Unatafuta kumjua Mungu, unachimbuka zaidi na zaidi. Bwana asifiwe sana, amen. Kwa hiyo waumini wenye nguvu ni wale ambayo imani zao zimeimarishwa, zimekuwa kubwa, na watu walioshinda ulimwengu. Hata ukiona mtu yeyote ambaye ni tafu duniani ambaye amefanikiwa, jua kuna imani yake ambayo aliyoifanyaje, aliyoimarisha, eh? Lakini ndani ya hiyo imani ambayo unaimarisha ndio kuna upinzani. Kwa hiyo huo upinzani unakufanya misuli yako iwe nini? Iwe imara sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini katika Biblia, Petro wa kwanza 1:7 anasemaje? Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thawabu kuu kuliko thawabu ipoteayo, kuliko dhahabu ipoteayo, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu wa Mungu. Kuna watu ambao walishajaribu kutafuta dhahabu hapa. Kuna watu labda wa madini hapa, labda hawajafika, lakini wakae mama makimbilio wapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Dhahabu ili ipatikane inapita katika process ya moto mkali sana, si ndio, eh? Lakini hilo pia simeshalisikia, inapita katika process ya moto mkali sana. Kwa hiyo kinachopotea pia ni kingi, lakini kinapatikana kile kitu kimoja ambacho ni quality, ni strong, eh? Wanaoshughulika na mambo ya madini wanaelewa zaidi na zaidi. Kwa hiyo imani, upinzani wako unapitishwa kwenye moto, unakataliwa, ile imani yako inapingwa, si wengine, si hata na ndugu tu, hata na nani, hata na wazazi, hata na mume wako ndani. Saa ingine mnakuwa tofauti, lakini unakuta kile msimamo ulichosimamia ndicho hicho kinachofanyaje, kinachokuvusha. Bwana asifiwe sana, amen. Lakini pia upinzani utakupa thawabu za milele. Hiyo ni namba 3. Upinzani utakupa thawabu za nini? Za milele. Mungu atawabariki na kumtunuku mtu yoyote anayeteswa kwa ajili ya kumsikiliza yeye, kwa ajili ya neno lake. Lakini anayesikiliza kwa makini, sio kusikiliza tu na kufanyaje na kupita. Hapana, anayelifanyia neno kazi, anayeishi katika neno kazi. Hapo ndipo imani yake inapokuwa ni nini? Inapokuwa ni kubwa. Mungu anawataka watu wa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini tabua kuwa huwezi kupewa sababu labda ile imani unaitafuta kwa ujeuri au kwa ubabe au kwa chuki. Hapana, inatakiwa kuwa mwenye haki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuwa mwenye nini? Kusimama katika haki, kusimama katika yale mapenzi ya Mungu, kusimama katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hutapewa thawabu kwa kutumia njia ambazo ni tofauti. Utapata thawabu pale unapokuwa kama nani? Unapokuwa kama Yesu. Yesu alikuwa ni mpole, Yesu alikuwa ni mnyenyekevu. Kwa hiyo unaposhiriki imani yako kwa upole na heshima, ukasimama imara bila kuyumbishwa. Bila kufanyaje? Bila kuyumbishwa. Hapo utapata lile taji, utapata ile thawabu. Amen. Kwa hiyo wakati wa kuipigania taji, hata wale washabiki wa mpira wanajua kuna mambo mengi sana sana sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mambo mengi sana sana sana. Amen. Kwa hiyo Tunahitaji kusimama katika kutetea taji hata kama tuna upinzani wa namna yoyote ile. Hapo nimekwenda kukwambia mambo matatu ambayo hayo yatakusaidia ukienda hapa. Tumesema ni neno la msingi, lakini ukienda kuyachambua kwa upana zaidi, pia kwa vifungu nilivyokupa vya neno na referensi zake, nafikiri misuli yako itakuwa imara zaidi zaidi. Lakini kuna mikakati ya kiroho katika kujenga ile imani yako. Sadaka kama silaha ya kumshinda mpinzani wako. Tulikuwa tumeongea mpinzani. Kwa hiyo huyu mpinzani wako naye ni mtu katika edha ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa mwili. Huu upinzani upo. Bwana asifiwe sana. Kama vile nilivyosema kwamba wapinzani wa nini? Wapinzani wa kanisa au wapinzani wako pale kwenye ile shughuli yako au pale kwenye ile kazi yako. Lakini kuna jambo moja la msingi ambalo wengi hatulijui katika ule ulimwengu wa kiroho. Mpinzani wako, huyo adui wako anayepingana na wewe, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyo mpinzani wako hasa katika ule ulimwengu wa roho haendi mikono, haendi mikono. Bwana asifiwe sana. Anakupinga akiwa ameshika kitu, akiwa na nini? Akiwa na sadaka. Adui naye anatoa sadaka kwenye madhabahu zake ili aweze kukufunga au ili aweze kufanyaje? Aweze kudhibiti, aweze kudhibiti zile njia zako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unakuta kwa wale wafanyabiashara atakwambia, niliamka asubuhi nikakuta irizi au nikakuta vitu mbalimbali kwenye ofisi yangu. Kwani vile vitu alivipata bure? Tena mwingine amekusafiria hata mpaka wanasema wapi? Katika Tanzania kuna sehemu zinasifika. Kuna juzi nilikuwa nasikiliza kamati ya harusi kwenye mtandao. Kuna kamati ya harusi ilikuwa inatajwa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Lui. Unamfahamu Lui? Au anaitwa jamaa wa Chuga, alafu na mwenzake anaitwa Bigi. Umeshakutana nao watu? Wale walikuwa wanatengeneza kamati. Wakatengeneza kamati. Walipofika kwenye kamati ya chakula, jamaa akasema, Chuga akasema, aisee Bigie, hapa kwenye kamati ya chakula inabidi wakae Wafipa. Inabidi wakae wa nani? Yaani wale wana teknolojia ya ulinzi usioonekana. Yaani unakuja kuchukua chakula unaambiwa wewe una kadi kweli? Alafu ukiangalia mtu aliyekushika hakuna. Hiyo ni kamati ya nini? Kamati ya chakula ambayo walisema itaundwa na wanani? Na Wafipa. Sasa hiyo nakuachia sasa kujua hiyo kamati ni ya namna gani. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Bwana Lui. Amen. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Hata wale wanatoa gharama kubwa, wanakugharamikia kuhakikisha hiyo milango yako haifanyiji, haifunguki. Kwa hiyo wanatoa sadaka. Wewe ni mpinzani wake, si ndio? Lakini ili aweze kukumudu, biashara yake anataka iwe nzuri, yeye hamtumainii Mungu. Kwa hiyo anachotaka kufanya ni nini? Ni kutumia sadaka ambayo itakuzidi. Amen. Sasa yule mtu, unajua shetani anaendaga naye, anazungumza na Mungu. Uongo kweli? Au hayo maandiko myajui? Anazungumza kwa sababu neno linatuambia mshtaki wetu mkuu ni nani? Ni nani? Sasa anawezaje kukushtaki bila kuzungumza? Kwamba Mungu unataka kumbariki huyu, lakini angalia kosa hili alilolifanya hata hajatubu. Wewe ni Mungu unayesimama katika haki, unayeangalia njia zako, unayeangalia amri zako. Huyu unambariki, lakini hebu angalia katika njia zako, yeye amekwendaje? Lakini Mungu akiangalia ni nini? Ni kweli, si ndio? Kwa sababu amekwenda na reference, kama jinsi ambavyo na wewe pia unatakiwa uende kwa Mungu na nini? Na reference. Bwana, nilifanya hili na hili, ndiyo ni kweli, lakini nimeshatubu. Bwana asifiwe sana. Lakini nimeshafanyaje? Nimeshatubu. Hiyo ni reference ambao Mungu naye umefanyaje? Umempa. Kwa hiyo shetani akienda pale anamwambia Mungu, huyu ni 1 2 3, lakini Mungu anamwambia huyu ameshatubu na jina lake halipo tena kwenye kitabu cha nini? Cha wokovu. Kwa hiyo shetani anaondoka, inabidi akafanye kazi ya kukuvizia, ikabidi atafute tena kitu kingine ambacho kitamleta kwako. Kwa hiyo sadaka ni ufunguo mkubwa sana, au ni silaha nzito sana dhidi ya kupandia ile sadaka. Sasa anamwambia Mungu, anamwambia nani? Shetani anamwambia huyu ameingia gharama kufanya hili. Ni kweli amegundua, ni kweli amezungumza, lakini yeye anaingia gharama gani kujitoa? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yeye anaingia gharama gani kujitoa? Anaingia gharama gani? Yaani sasa shetani asingekuwa na kazi, si ndio? Kwa mfano kama shetani ameingia gharama, alafu Mungu anakuja kukusamea mikono mitupu. Sasa kulikuwa kuna haja ya upinzani au ya Mungu hapo kupingana na shetani? Kwa sababu shetani kwanza angejua anafanya tu kazi bure, kwa sababu angejua hana, yani hatapata mtu, kwa sababu nikienda kumchukua huyu, kesho Mungu anamchukua tena nini tena bure kabisa, si ndio? Lakini na yeye pia Mungu akamwacha. Ndiyo maana nilikwisha kusema hapa, Mungu haingilii uamuzi wako, lakini anachofanya ni kukueleza njia hii ni nzuri, njia hii ni nini? Ni mbaya. Sasa ni uamuzi wako wewe, yale unayoyasikia, lile neno unaloishi nalo, unataka kwenda njia gani? Si mnamfahamu Tupatupa? Mzee Tupatupa wangapi wanamfahamu? Si mnamfahamu mzee Tupatupa? Wimbo wa nani? Wa Bahati Bukuku. Yeye Tupatupa ilipofika ile siku akakutana na malaika. Malaika akamwambia, bwana, kuna njia mbili hapa. Unajua waimbaji wanatupelekaga mahali pazuri sana? Wanatukumbusha vizuri sana. Kuna njia mbili hapa. Hapa, lakini pia umefika kipindi kizuri sana. Kipindi cha nini? Kipindi cha kampeni, si ndio? Sasa leo utaenda kote kuwili. Utaenda kote kuwili. Sasa shetani kama kawaida yake ni master wa nini? Wa uongo. Tupatupa kaenda kule kakuta shetani kule ni bonge la nini? Bonge la nini? Handsome. Na watu wanajua vizuri sana. Bonge la handsome. Kamwambia, asi, watu wanasema eti mimi na mapembe, mimi hebu angalia hapa bwana, nikivuta sigara hapa ikifika nusu sina inakugaia. Pombe tuna ikifika baa tunaagiziana, tunafanyaje. Alafu kakuta warembo kule nini, akasema hapa tunashirikiana, si ndio? Akafika kule akaambiwa, malaika akamwambia, umeona? Umeona mambo yote? Akamwambia ndio. Sasa twende upande wa pili. Akamkuta Yesu pale yuko zake kama kawaida, watu wanaimba, watu wanasifu, watu wanashangilia nini na nini. Lakini akiangalia, sasa mbona kinywaji hamna? Mbona wale warembo hawapo? Tupatupa akaona wenyewe, ambaye malaika, Nakushukuru sana. Kuna kitabu cha wageni hapa, akaambiwaje? Naomba ni saini ili kesho wasije wakakwambia kwamba ukufanyaje, ukunileta, eh? Nionekane na huku pia nilifanyaje, nilifika. Sasa Bwana nirudishe kule. Alivyorudi kule, shughuli mliikuta, eh? Si ndio? Si mnajua ile shughuli aliyokutana nayo kule, akataka kurudi. Sasa sijui kama aliruhusiwa au vipi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo huwezi ukatoka mahali pasipo nini? Pasipo gharama, kwa sababu aliyekuingiza hakukuingiza mikono mitupu. Aliyekuingiza alikuingiza kwa nini? Alikuingiza kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo sadaka yako ndiyo ya kufufua kile ambacho, kupandia kile ambacho yule mwovu yeye amefanyaje, amekuwekea, yule mpinzani wako, kile kitu alichokiweka. Bwana asifiwe sana. Kile kitu mpinzani wako alichokuweka. Lakini pia tumeweza kuona kwamba umuhimu wa upinzani unakuimarisha kwa namna nyingi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuanzia kwenye familia mpaka kwenye biashara yako, upinzani kwenye biashara, upinzani kwenye kazi, hakuna mahali ambapo hakuna upinzani. Lakini hivyo vitu vitatu nilivyokuambia ni vitu ambavyo vinaweza kukuweka huru kabisa kabisa. Lakini kuacha na maswali kadhaa. Je, ni jinsi gani umeitikia kujaribiwa kwa imani yako hivi karibuni? Unafikiri Mungu alihusikaje katika hilo tukio lako la wewe kujaribiwa? Mungu alihusikaje kukutoa, au wewe ulimuhusishaje Mungu? Lakini pia je, mateso na upinzani wa kiroho unaonekana katika utamaduni, hasa hao wenzetu walioko Ulaya, wanasema ughaibuni, labda kama Marekani wapi, kulinganisha na nyumbani kwako, kuna upinzani gani kule wa kiroho? Ni namna gani Mungu anavyokuvusha? Bwana asifiwe sana. Namna gani Mungu anavyofanyaje? Anavyokuvusha. Lakini unafikiri kwa jinsi gani Mungu anataka uwaombee watu wanaoteswa kwa ajili ya imani yao? Ni jinsi gani kuna watu wanaoteseka kwa ajili ya imani yao? Ina maana wanapata ule upinzani. Ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu anataka, yani kwa jinsi gani wewe unawasaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sasa tunapoelekea katika kiini cha siku ya leo, nikisema katika kiini cha siku ya leo, katika somo la siku ya leo, mnanielewa na maana gani? Katika lile somo ambalo mama yetu atakuja nalo, pale ambapo mama yetu anakuja kutufanyaje? Kutuvusha. Nataka ubadili mtazamo wako kabisa kabisa kuhusu upinzani. Yamkini ulikuwa unajua katika maisha yako kwamba upinzani kitu kibaya, lakini leo umegundua kwamba upinzani unafanyaje? Unakuimarisha. Unaimarisha, unafanya imani yako iwe nzuri. Nataka ubadili kusudi tutakapokuja kuingia katika somo letu hapa tunakuwa tumejua kabisa. Kwa hiyo wapinzani wako wanakuwa kwenye nafasi nzuri ya kukufanya wewe kumuona Mungu kwa viwango vya juu kabisa. Huyo mpinzani wako unayemchukia anakufanya umuone Mungu katika viwango vya juu, kwa sababu yamkini yeye ndo aliyokufanya leo ukaja mahali hapa, yeye ndo aliyokufanya ukaokoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pale kila siku ulipofungua biashara, pale kila siku kila ulichokifanya ukaona akifanyeje, ukaona hakifanyiji, hakiendi. Huo upinzani ndio uliokufanya ukawepo hapo. Lakini mwisho kabisa tunaona kwamba mateso yako yanakufanya ufanane na nani? Yanakufanya ufanane na nani? Na Yesu, si ndio? Yanakuimarisha misuli yako ya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini zaidi ya yote yanakufanya uwe tayari kupokea mafuta mapya ya neema siku ya leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo leo unakwenda kupokea yale mafuta ya nini? Mafuta yale ya neema. Bwana Kristo Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo madhabahu ipo tayari kwa ajili yako kama umeweza kubadilisha nini? Msimamo wako. Mbingu zimefanyaje? Zina Ziko tayari kukuhudumia. Kwa hiyo nabii atakapokuja hapa, msimamo wako wewe utakuwa umekuwa tayari vizuri kwa ajili ya kupokea nini? Neema mpya. Kama ulikuwa unajua upinzani ni kitu kibaya sana katika maisha yako, upinzani ni lazima uwepo. Ndio maana Mungu hakushindwa kabisa kumwangamiza shetani asiwepo tena, alimwacha ili imani yako iweze kuwepo. Praise, karibu tusimame kwa miguu yetu tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake pale tunapongoja mama yetu aje atuvushe. Baba yetu na Mungu wetu, Baba tunakushukuru. Baba tunasema asante. Asante kwa sababu leo Bwana umebadilisha mawazo yetu. Tumejua ya kwamba kumbe upinzani Bwana ni kitu ambacho ni kizuri, kinatusogeza karibu na wewe. Upinzani usingalikuwepo Bwana, hakika tusingalikuwa hapa. Lakini leo tunakushukuru Mungu kwa sababu upinzani, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo upinzani umekufikisha hatua, umekupigisha hatua kubwa zaidi na zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru Baba. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo Bwana umesema nasi, umezungumza nasi kuhusu upinzani. Baba, tunasema asante. Asante Bwana kwa sababu Bwana, nilikuwa sijui kwamba upinzani ni daraja langu la maisha. Nilikuwa sijui upinzani unaniweka karibu na wewe, lakini leo nimejua. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema asante. Asante e Mungu Bwana wangu Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu tuko tayari Baba kuja kusikia mafuta mapya. Tuko tayari sasa nabii wako kupanda madhabahuni kuja kumsikia Baba, na sisi tunasema tunamkaribisha, mioyo yetu ikiwa imebadilika, fikra zetu zikiwa zimebadilika juu ya upinzani, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Pigie Bwana makofi.
Funua